Mtazamaji wa Sunet TV, karibu katika kipindi ukipendacho cha Nyam Nyam Time, kipindi ambacho kinakujia siku kama leo na muda kama huu. Kipindi cha Nyam Nyam Time kinakupa fursa wewe mpenzi mtazamaji kujifunza mapishi mbalimbali ya hapa nchini na hata nje ya nchi. Utakuwa nami mtangazaji wako na mpishi wako Wahida Juma, lakini kabla hatujaanza mapishi yetu tukapate ujumbe mfupi kutoka studio. Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, baada ya kupata ujumbe mfupi kutoka studio, basi kwa siku ya leo katika kipindi chetu cha Nyam Nyam Time tutajifunza pishi letu rahisi na la haraka ambalo hautumii viungo vingi na wala hutumii gharama kubwa. Pishi gani basi? Ni vegetable meatball. Mpenzi mtazamaji, twende zetu jikoni tukajifunze kupika pishi letu la leo. Katika pishi letu la leo la vegetable meatball tumeandaa mahitaji yetu. Tuna mafuta yetu haya ya kupikia, lakini pia kuna chumvi ya unga, tuna pilipili manga ya unga, tuna unga wa ngano. Unga wa ngano, tuna viazi vyetu kwa jina lingine mbatata, tuna pilipili boga, lakini kwa wengine wanaita pilipili hoho, tuna carrot, tuna mayai. Basi mpenzi mtazamaji, kwa kwanza pishi letu tunaandaa bakuli yetu ya saizi ambayo tunahakikisha tutaweka vitu vyetu humu na vitakaa. Tuna kipario chetu, unaweza ukatumia kipario chochote kile ambacho unahakikisha kwamba vitu vyako vinatoka vizuri, vinakuwa vizuri zaidi. Lakini sisi kwa siku ya leo tuna kipario chetu hichi hapa, ndicho tutakachokitumia. Unachukua karoti yako kama unavyoona mpenzi mtazamaji, unaanza kupara katika nini? Kwenye bakuli. Uhakikishe havianguki chini, vinaenda sawa sawa ndani ya bakuli. Unapara kidogo kidogo karoti zetu kidogo kidogo. Yetu kwa jina jingine ni pilipili hoho. Sasa hivi tunaenda kutia mayai. Mayai yetu tutayapasua afu tunayaingiza humu humu ili kupata mchanganyiko mzuri wa chakula chetu kwa siku ya leo. Tunaweka chumvi yetu kidogo
Subiri usimimine.
ili kuongeza ladha. Tunaweka na pilipili manga kidogo tu. Baada ya kutia viungo vyetu, tunaweka unga kiasi ili kupata kuchanganya mchanganyiko wetu. Haya, baada ya kutia unga tunachanganya taratibu. Tunauchanganya taratibu mpaka tuhakikishe umechanganyika sawa sawa.
Mchanganyiko wetu umekuwa tayari, saizi ambayo unaitaka mie, lakini pia unaweza ukaingiza unga kidogo kwa weye ukataka saizi ambayo unaitaka weye. Tutatengeza toe zetu. Tunaweka sufuria yetu, au unaweza ukatumia karai, chochote ambacho ulichokuwa nacho unaweza ukatumia. Baada ya hapo tunaweka mafuta yetu kama tulivyosema mwanzo, tunatumia mafuta kiasi, sio mengi sana. Haya, tunasubiri apate moto, afu tutatia toe zetu. Ziive. Tunaanza toe moja moja. Vegetable meatball yetu sasa hivi tayari imeshakuwa tayari, yani vimeshaiva. Tunasema hatua inayofuata tunatoa kwenye mafuta yetu, tunaweka kwenye chombo safi. Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, na hadi hapa tumemaliza kupika pishi letu zuri la vegetable meatball. Kama tulivyoona hatua ya kwanza toka maandalizi mpaka tumemaliza chakula chetu cha leo. Chakula chetu hiki unaweza ukalia ukaweka tomato au chili sauce au pia achari pengine ya ndimu au achari yoyote ile ambayo itaongeza ladha ya chakula hiki. Lakini kwa siku ya leo mimi nitakula hivi hivi, sitaki achari, sitaki tomato. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Nyam Nyam Time ambacho kinakujia siku kama ya leo na muda kama huu. Langu jina ni Wahida Juma, tukutane tena, bye bye.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.